Leo Mama Kanisa anafanya sherehe kubwa ya kumaliza mwaka C wa kanisa. Tunaufunga mwaka C wa kanisa kwa sherehe ya Yesu Kristo Mfalme. Yeye ndiye mfalme tuliyetembea naye kwa kipindi kizima cha mwaka mzima, na tunamwomba sasa wewe mfalme, endelea kutembea na sisi tunapoanza mwaka mpya wa kanisa Jumapili ijayo. Tunapoenda katika kipindi cha Majilio, tunamwambia wewe ndiwe mfalme, tunaomba utembee na sisi kama tulivyotembea na wewe. Lakini swali la kujiuliza, umetembea kweli na Yesu Kristo mfalme? Na alikuwa mfalme kweli? Alikuwa kiongozi kweli kwa mwaka mzima? Huu mwaka wa kanisa tunaomaliza, ulitangaza ufalme wake, uliishi ufalme wake, ulitegemea ufalme wake. Ndio swali taifa la Mungu tunatakiwa tujiulize leo, na tumuombe Mwenyezi Mungu atupe majibu salama, lakini atupe nguvu katika kipindi hichi tunavyomshukuru yeye kwa kutuongoza sisi na tunavyomshukuru yeye kwa kuwa mfalme wetu kweli. Katika somo la kwanza leo hii tunaambiwa wana wa Israeli ndio wao wanamfuata mfalme wao, wanaona hawana mfalme na wanamtafuta nani awaongoze. Wanamfuata yule ambaye Kristu Mwenyezi Mungu amekwisha kuwawekea awe kiongozi wao, na wanamfuata. Wanatuambia hawana tena mfalme, Sauli ameshaondoka, sasa tunakuomba wewe uje utuongoze sasa. Naye anasema niko tayari, twendeni tukaongozwe. Na makabila yote 12 yanakuwa chini ya ufalme wa wana wa Israeli. Ufalme huyu mwana wa Israeli ambaye ni Daudi unakuwa ni wa nchi ndogo sana, nchi ya Uyahudi, watu wachache sana, kabila 12 tu ndo anazoziongoza. Ufalme wa Daudi ni ufalme wa duniani. Ufalme wa Daudi ni ufalme wenye kikomo, ndio maana unaishia mahali. Lakini ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo hauna kikomo, sio tu wa duniani, ni mfalme mbinguni na mfalme duniani. Ana nguvu kuliko wafalme wote wa kidunia, ana nguvu kuliko falme zozote zilizowahi kuishi ulimwenguni. Wafalme watakuwepo, lakini wataondoka. Wafalme watakuwa na jeshi, wafalme watakuwa na mali, wafalme watakuwa na kila kitu kwa ajili ya kujiongoza wao peke yao. Lakini Kristo ni mfalme asiyekuwa na jeshi. Kristo ni mfalme ambaye anaongoza mbinguni na duniani, na ni yeye mwenyewe anakuja kuwaongoza wanadamu bila wanadamu kumuomba awaongoze. Yeye ndiye anayekuja kutoka mbinguni katika utukufu wake, anashuka ulimwenguni kuwaweka wanadamu huru, kuleta utawala wa kimungu kama tunavyoambiwa katika somo la pili. Yeye ndiye mzaliwa wa kwanza kutoka wafu. Yeye ndiye mzaliwa wa kwanza ambaye aliamua kujifanya mtu kwa ajili ya kukomboa wanadamu. Lakini wafalme wa kidunia wao wanataka kujifanya Mungu kwa ajili ya kukomboa roho zao na miili yao, na hawawezi kujikomboa. Mfalme wetu Kristo anaamua kufa msalabani, anaamua kutundikwa msalabani, na wanamdhihaki. Yeye anakubali kudhihakiwa, maana anajua ufalme wake sio tu wa duniani, na duniani ni njia ya kupita, na anatuachia kanisa kama somo la pili linavyotuambia, kanisa la kuwa mwili wake, yeye anabaki kuwa kichwa na anaenda mbinguni akiendelea na ufalme wake, na anatuambia na sisi ni lazima tuishi katika ufalme huo. Taifa la Mungu, kila mwanadamu anapenda kuwa kiongozi, kila mwanadamu anapenda kuwa na mamlaka, kila mwanadamu anapenda kuwa na mali, na kila mwanadamu anataka awe mashuhuri. Money, power and authority ndio vitu ambavyo kila mwanadamu aliyoko ulimwenguni mwenye akili sawasawa, mwenye mambo ya sawasawa, ambaye anatamani kitu zaidi anachokitamani sasa hivi, anataka kuwa kiongozi. Na sisi tulioko hapa katika udogo wetu, katika utuzima wetu, tunatamani kuwa kiongozi. Lakini leo hii tunaambiwa katika kuwa kiongozi lazima tumtangulize Kristo kama mfano wa kiongozi wetu. Na tunaambiwa siku ya leo, tukitaka kuwa viongozi wema, tukitaka kuishi utu wetu wema, ni lazima Kristo awe kiongozi wetu, awe msaada wetu na awe maisha yetu. Tumuombe Kristo awe mfalme wetu kweli, tumuombe Kristo awe mtawala wetu kweli, tumuombe Kristo awe kinga yetu.
Na wokovu wetu. Tumsifu Yesu Kristo.